Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai. Naamini kwamba mu wazima na mnaendelea vyema katika Bwana. Nataka nizungumzie jambo hili nyeti sana ambalo husababisha ndoa nyingi kuharibika na watu wakasingizia mashetani, mizimu, miungu, laana na mambo mengi, kwa sababu watu wengi wamechukua ndoa kuwa ni jambo la kimwili sana. Biblia imesema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 ni agano kati ya mtu mke na mme, na ni makubaliano ya agano ya kujitolea kuishi pamoja kwa muda mrefu wa maisha yao yote, wawe mwili mmoja kwa pamoja. Lakini nasikitika sana nikwambie, hii kauli watu wameichezea wakafikiri ndoa ni mahali pa mambo ya mwilini tu, mapenzi, upendo, kula, kunywa, kuvaa, kuwa na pesa, mavazi, nyumba nzuri, sherehe kubwa kubwa, watoto wengi, kusoma na kazi. Nataka niwaambie, kama mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, Mungu ni roho. Na kwa sababu yeye ni roho, anatakiwa asimamie ndoa katika roho. Na Mungu hawezi kusimamia ndoa katika roho ikiwa hahusishwi. Haleluya. Yeye sio dikteta, kiongozi mkali na mkatili, hapana. Wanandoa wakikosa kujisimamia na kujitoa kiroho katika ndoa, moja kwa moja ni uharibifu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi kwa sababu nami nipo kwenye ndoa pia, lakini pia nimewasikiliza wahubiri, watumishi wa Mungu nilioshuhudiwa kuwasikiliza wakitoa shuhuda mbalimbali, na nimesoma Biblia na kufuatilia mambo mengi kuhusu ndoa zilizofanikiwa katika Biblia na zisizofanikiwa katika Biblia. Nisome andiko la Mithali sura ya 1 mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Inaweza ikafika mahali wanandoa wakawa wapumbavu. Haleluya. Wakadhani kuambiana na kupenda na kupenda kuanzia asubuhi, jioni, mwaka mzima ndio kuitunza ndoa. Hapana. Au wakadhani kununuliana zawadi nyingi na kazi nzuri na vitu vizuri ndio mambo yataenda vizuri. Si kweli. Wanandoa wanatakiwa kutenga muda kuombeana. Kuombeana. Mwanamume amwombee mke wake, mke wake amwombee. Bila kuombeana, ndoa ziko hatarini, kwa sababu adui hapendi umoja, hapendi amani. Lakini pia ni agizo la Mungu wanadamu kuomba bila kukoma. Ni agizo la Mungu. Amesema ombeni bila kukoma. Kwa nini uoe, uolewe alafu usiombe, ukae tu? Mambo yatakuwa magumu. Lazima wanandoa waombe. Kila mmoja achukue jukumu lake la kuomba, kwa sababu imewapasa wanadamu kuomba bila kukata tamaa, bila kuchoka, siku zote. Hiyo ni Luka 18 mstari wa kwanza, utaisoma kule. Na lazima washirika wa ndoa waombeane na waombe sana kwa Mungu, kudumisha amani, kudumisha upendo, kudumisha furaha, kudumisha heshima ya ndoa, kuzuia vita vya kiroho ambavyo ni vya kawaida katika maisha haya.
Pia Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna majaribu yanaingia katika ndoa ambayo mtu asipoomba yanaivunja ndoa au kuiharibu au kuivuruga. Sasa watu wasipoomba wanajiletea matatizo makubwa. Haleluya. Talaumu tamaa, talaumu vitu vingi, talaumu mapepo, talaumu wazazi na ndugu. Lakini kama mnaomba mtakuwa washindi. Lazima wanandoa waombee watoto wao. Wawaombee watoto wao. Lazima. Kama huna jukumu la kuombea watoto, basi hata hakuna haja ya kuwazaa. Nikwambie ukweli. Katika makosa tunayafanya, tunadhani kuzaa ndio tija kubwa katika ndoa. Malezi ni zaidi ya kuzaa. Kwa maana halisi, kama utamzaa mtoto alafu usimuombee, usimkuze katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi, haujamsaidia chochote. Lakini pia waombee wazazi na ndugu wanaoizunguka ile ndoa. Wazazi wa mke wako, wazazi wa mme wako, shangazi, wote hawa wanatakiwa kuombewa kwa sababu ndivyo itupasavyo. Dharuba hutokea katika mambo haya. Bila maombi ushauri ni mbaya. Bila maombi mambo yanaweza kuwa ya ajabu. Mkasingizia mashetani, miungu, lakini mmekosea ninyi wenyewe. Maombi ni lazima. Lazima wanandoa wasome Biblia. Najua kizazi cha sasa kina movie, mikanda ya kuigiza. Wengine wanaangalia paka pornography, wengine wanaangalia mikanda ya kutisha. Watu wamekaa katika kisasa, wanachat sana, watu wanazungumza sana kwa njia ya simu, mambo mengi. Kisasa kimeharibu sana maisha ya leo. Mnatakiwa kupata muda wa kusoma Biblia kama wanandoa. Mwanaume asome Biblia, mwanamke asome Biblia. Kila mtu alijue neno la Mungu ili mpate kuliishi na kushinda. Ni lazima wanandoa wafunge na kuomba pia. Kuna vitu vingine vinaweza kupigana na ndoa. Nasema hivi kwa sababu kuna vita ambavyo huendelea kutoka katika familia, ngome za ukoo, ulimwengu wa roho, vita vinavyopinga ndoa. Vita vingine hauwezi kuvipinga kwa kusema tu kwa jina la Yesu alafu vinaondoka. Lazima watu wawe wanaomba, kufunga na kuomba. Kuna aina nyingine ya vita ikiingilia ndoa za wapendwa na watu wa Mungu na watumishi. Watu wasipofunga na kuomba, vita hivyo vinaharibu ndoa, vinavunja, vinaweka kila kitu pembeni. Nasema hivi kwa sababu maisha ni ya kiroho, maisha sio ya kimwili. Watu wengi wanadhani maisha ni ya kimwili. La, hata sisi tuliumbwa katika roho kabla hatujaja katika mwili huu. Kwa hivyo maisha ni ya kiroho. Life is spiritual. Maisha haya ni ya kiroho. Lazima wanandoa wajue kwamba kuna mambo mengine bila kufunga na kuomba haitawezekana. Kusimama imara katika majaribu ya aina fulani, kuna mapambano ya aina fulani, kuna aina ya uvamizi ukitokea katika maisha ya ndoa, watu wasipofunga na kuomba kila kitu kinasambaa. Ni kwa sababu kuna mengine sio ya kula na kunywa, ni ya kufunga na kuomba. Na tusipofanya haya mambo ninayotaja, ni dhahiri kwamba tumemuondoa Mungu katika familia. Tumemuondoa Mungu katika ndoa kwa kusoma Biblia, kwa kutokuomba, kwa kutokuzingatia mambo ya kimungu katika ndoa, hasa kuomba na kusoma Biblia. Tusipozingatia hayo, basi tumemuondoa Mungu katika ndoa. Tumemfanya Mungu asiwe na nafasi yoyote katika ndoa takatifu. Niseme kwamba kukitokea tatizo katika ndoa zilizo nyingi, watu hutafuta mbinu za mwilini kusuluhisha. Lakini nikwambie kitu kimoja, Matatizo yakitokea kati ya wanandoa wawili, cha kwanza wafanye mazungumzo, wajadili matukio na mambo hayo, wakilifuata neno la Mungu, kwa sababu hakuna ndoa iliyo kamilifu hapa duniani. Uliza kila mtu, atakwambia jana alinikwaza, atakwambia jana sijui alifanya hivi, oh, mimi sielewi hata leo amekaakaje, sielewi mwezi huu yukoje, sielewi sijui wiki hii amekuaje. Kwa hivyo hakuna ndoa iliyo kamilifu, hata wale walio rohoni sana. Kwa hivyo inatakiwa kutaka kusuluhisha mambo yoyote katika ndoa, kuwe na mazungumzo ya watu wawili hao, wayazungumze wakilisoma neno la Mungu, wakifuata lile ambalo Mungu anataka lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Wakizungumza, kisha baada ya mazungumzo basi walisoma neno la Mungu wakijua kwamba hakuna ndoa iliyo kamilifu duniani, hata ya baba yetu Ibrahimu, baba yetu wa imani Ibrahimu, naye ilikuwa na kasoro ndogo tu uliiona, walikuwa hawana watoto, akaenda kuzaa na mjakazi. Hiyo ilikuwa ni kasoro ya ndoa. Sasa ni dhambi, lakini ndio ilikuwa kasoro ya ndoa ya huyu mtu baba yetu wa imani. Kwa hivyo ndoa zipo nyingi, soma Biblia vizuri utagundua ndoa ilikuwa na vitu vidogo vidogo vya makosa, lakini vitu vile ukitaka kuweza ilibidi kuwe na mazungumzo kati ya watu wawili. Ndio maana wakati hata Ibrahimu ameamua mtoto yule aondoke, Ishmaeli, Mungu akamwambia msikilize mke wako, wakati ndiye alimkorofisha. Kwa hivyo kuna mazungumzo katika ndoa, ili maanisha kwamba nenda ukasikiza anasema nini huyo mwanamke. Kwa hivyo ni lazima tuelewe kwamba katika ndoa kuna mazungumzo, kuna maneno ya kuzungumza tukisoma neno la Mungu ili tusuluhishe mambo mengine. Mara umepiga simu kwa mama mkwe, mara umepiga simu kwa baba mkwe, mara umepiga simu kwa mjomba aje akusaidie, mara umepiga simu kwa shangazi, mara wafanyikazi wa kampuni waje wakusaidie ndoa, mara mzee wa kitongoji. Unakuwa unafanya vitu vya ajabu. Unatakiwa ujue kwamba ndoa inatakiwa isuluhishwe. Mambo yakiharibika kuna suluhisho la mazungumzo ya watu wawili kwanza. Mkabiliane ninyi kwa ninyi, mkae pamoja, mzungumze, mlisome neno, mlifuate, kwa sababu hakuna ndoa iliyo kamilifu. Hata hao unawapelekea waulize wao wanaishije, watakuambia utakimbia. Wakikwambia mambo yao ya ndoa na wewe utatoroka, utasema kumbe na mimi sina shida. Kwa hivyo ni lazima uelewe namna ya kushughulika na mambo yakiharibika katika ndoa. Jambo lingine, ni lazima wanandoa wajue na lazima wasikie sauti ya Mungu pia. Umesoma Biblia vizuri, kuna ndoa ambazo watu walimsikiliza Mungu, hata kuzaa watoto walimsikiliza Mungu, kuishi walimsikiliza Mungu, ili wafanye kitu fulani walimsikiliza Mungu. Kwa hiyo wamsikilize Mungu katika ndoa. Sikiliza maelekezo ya Mungu. Mungu anataka nini? Ukoo unaweza kutaka kitu fulani, familia inaweza kutaka kitu fulani, ninyi wenyewe mna matakwa yenu, lakini ni vizuri ukitaka kufanikiwa katika ndoa, sikiliza nini Mungu anataka, Mungu anahitaji nini. Ndio maana hata Mungu alipomweka Adamu katika bustani ya Eden alitoa maelekezo, alipomletea Hawa akatoa maelekezo. Kwa nini? Mungu anawaelekeza ili awape ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ili awape ushindi. Sasa haiwezekani mkachukua tu ndoa kama mahali pa kutembea tembea tu kufanya unachokifikiria. Mara kesho umeenda kwenye mizimu, mara umekwenda kutafuta dawa ya mganga, mara umeenda kwenda hapa, mara umeenda kutafuta dawa ya kutunza ndoa, mara dawa ya mapenzi. Mambo mengi yanafanyika katika dunia hii yanafanya ndoa zivunjike na kuharibika tu, kwa sababu watu wamekataa suluhisho la kimungu, wamekataa kusikia sauti ya Mungu, hawataka kusikia maelekezo ya Mungu, wanataka kujiendesha wao wanavyotaka. Mwishowe unasikia tu imevunjika, tumeachana, huyu kaenda zake, huyu kaenda zake. Tatizo kubwa, wanadamu wamekataa kusikia sauti ya Mungu. Nataka nikwambie, aliyeanzisha ndoa ni Mungu. Aliyekubali wanadamu kuoana ni Mungu, na hakuna dhambi katika ndoa. Kwa hivyo ukitaka ndoa iwe salama, kati ya mambo ya kuzingatia sana, ebu Mungu ahusike katika ndoa.
Sauti ya Mungu katika ndoa iwepo. Sauti ya Mungu, Mungu anataka nini? Mungu anataka nini? Ukoo unaweza kusema tunataka watoto 10. Ukoo ukasema lazima tuletee watoto 10. Mungu anasema watoto watatu wanatosha. Sasa ukifata ukoo mtaelewa somo. Ukoo unasema watoto waitwe fulani. Unakumbuka wakati Yohana amezaliwa, watu wa familia walisema nini? Hatutaki jina Yohana. Tunataka umuite babu yetu. Elisabethi na Zakaria walikuwa wameshasikia kwa Mungu wamuite Yohana. Kama mimi nilivyomuita John Paul, na natoa tu mfano mwanangu. Nilitengeneza kwa Bwana, nikaomba na Mungu na nikaweka makubaliano atakuwa hivi na ataitwa hivi na ikaisha. Sasa ukoo unaweza kusema hatutaki. Mkianza kusikiliza ukoo inabidi muende kwa shetani. Ni lazima Mungu achukue nafasi katika ndoa. Mungu anataka nini katika maisha yenu? Muishije? Muishi wapi? Mfanye nini? Lazima msikilize Mungu anataka nini. Anataka muweke mji wenu katika mfumo upi? Watu wengi wanataka kujiwekea misingi wanayotaka wao, mawazo yao, fikra zao, mitazamo yao. Nimeangalia mkanda wa Filipino, nimeangalia sijui mambo ya Israel, nimeangalia sijui ya taifa fulani, nataka tuende hivi kwa sababu taifa fulani linakwenda hivi. Unajua mimi nimeishi Canada, sasa nimekuja nilete mambo ya Canada kwenye ndoa. Pumbavu wa kiroho. Unajua mimi nimetoka US, so tunataka niende na mfumo wa United States katika ndoa yangu, nataka niende na mambo ya US. Let me tell you, nikwambie kitu. Ndoa inatakiwa Mungu atoe maelekezo. Na ndio maana watu wengi ndoa zinavunjika kila siku. Unajua shida sio kufunga ndoa. Ndoa zinavunjika kila siku. Na ukiuliza watu wengi sasa hivi hawaishi na watu walioana nao mwanzoni. Watu wengi alioa wakaenda ikaishia hapo, akatafuta mwingine, akatafuta mwingine tena, akatafuta mwingine. Kwa hivyo unakuta watu ni kama watu wana ni kitu ambacho kinaenda kama cha muda mfupi, temporary, ni muda mfupi. Shida iko hapa. Ni nani anamsikiliza Mungu katika jambo hili? Watu wengi hawasikilizi Mungu. Hawataki maelekezo ya Mungu katika ndoa. Lakini ujue mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Kwa hivyo kama alianzisha yeye, ukitaka kusafiri salama kwenye ndoa, msikilize aliyeanzisha ndoa. Mwanaume awe na uwezo kumsikia Mungu, mwanamke awe na uwezo kumsikia Mungu, maana hao watu wao wa rohoni. Usidhani ndoa ni ya mwilini tu, mapenzi na mambo ya kuzaa na kula, kunywa, kuvaa. Si kweli. Na ndio maana pamoja na watu kula, kunywa, kuvaa, kuwa na kazi, madokta, nini, ndoa zina shida kubwa duniani. Mikataba inavunjwa kila siku kwa sababu swala sio kuwa na kazi, kuwa na pesa, kuwa na starehe, kuambiwa I love you au you love me na hivyo vitu. Hapana. Swala la kiroho ni la msingi sana katika ndoa, ili kubalance, kuweka usawa wa mfumo katika ulimwengu wa roho kwa habari ya ndoa. Inahitajika mambo ya Mungu, sauti ya Mungu, neno la Mungu, maombi, kutafuta uso wa Mungu, kuombea familia, kuilinda kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kukuweka misingi ya kiroho. Nyumba iwe na vitu gani, mavazi gani yawe katika nyumba, mikanda ya aina gani, nyumba yangu itakuwaje, vitu gani vinaruhusiwa hapa, vitu gani haviruhusiwi. Ni lazima sauti ya Mungu iwe katika ndoa. Msipoweka hivyo vitu, sijui Yesu akija, najua kuna faraja kwamba atachukua mtu kivyake. Lakini sasa atakuta watu walishaenda kwa shetani kabla hajachukua mtu. Atakuta walishahamia kwa shetani na huko hajawachukua hata mmoja. Kwa sababu maisha haya ndiyo yanasababisha watu wakosane na Mungu. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, basi yeye asikilizwe sana. Haleluya. Pata sauti ya Mungu, pata mwelekeo wa Mungu. Anataka nini? Usiishie tu kwenye mapenzi. Mapenzi nayo hayadumu kama Mungu hayupo. Watafiti wanakuambia upendo nao sio kigezo cha pekee cha kufanya ndoa iendelee na iwe salama. Watu wanaweza kupendana mpaka mwanzo mwisho, lakini ndoa ikashindikana kwa sababu sio kigezo pekee.
Mungu anatakiwa katika ndoa apewe nafasi, apewe nyadhifa ya juu. Awe supreme, niseme supreme. Nasikia mataifa yana Supreme Court, mahakama kuu zaidi, lakini mimi najua hakuna kitu supreme duniani. Supreme ni Mungu, supreme being, yeye ni wa juu kuliko vyote, maana yake supreme. Kwa hivyo Mungu ni supreme, lazima achukue nafasi ya juu sana, kuu sana katika ndoa, ili ndoa ziwe salama, ili awe kiongozi, kwa sababu ndiye aliyeanzisha ndoa. Hakuna mtu kati yetu alipanga vitu hivi. Yeye aliona hii jinsia na hii vikikaa pamoja inaitwa ndoa. Kwa hivyo alitengeneza vitu hivi akiwa ndiye kiongozi. Nimewahi kutembelea kituo cha polisi, nikakuta watu wamejaa foleni, kesi za ndoa. Huyu amenikata na upanga, huyu amefanya hiki, huyu sijui nini, nimemkuta na hawara ndani nikapiga ngumi. Yaani kuna mambo unasikiliza mpaka unasema hey, yani kituo cha polisi kimejaa mpaka polisi wanasema na hizi sasa kesi kuandika kwenye daftari tunaandikaje? Yaani hazijaenda mahakamani, hapo wako tu polisi. Nilibaki nashangaa, nasema sasa hata hazijaenda mahakamani, wako tu police case. Andika, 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 alinipiga, alinifanya hivi, alikanyaga tumbo, alifanya hiki, alifanya hiki, oh, haya, alipeleka watoto, akapeleka kwa mganga. Yaani unasikia vitu mpaka unauliza hivi dunia inaisha au ndio bado ipo? Tatizo ni moja, watu wamemkataa Mungu na wamekataa maelekezo ya Mungu, wanataka kujiendesha wenyewe. Angalia ndoa zinavyovurugika. Na unajua ndoa zikivurugika, watoto ndio wanapata shida pia, kwa sababu uzao unaotokea hauwezi kuupa mwelekeo. Kwa sababu ukisema mwelekee huku, wewe mwenyewe huna mwelekeo. Tupite hapa, wewe huna mapito, huna njia, hauna mfano. Na ndio maana nimetoa sauti hii kama Mungu anavyonisaidia. Nashukuru Mungu aliniruhusu kuingia huko ili nisaidie pia kwa neema ya Bwana. Hebu mrudisheni Mungu kwenye ndoa, watu wa Mungu. Mrudisheni Yesu kwenye ndoa, mrudisheni Bwana Yesu katika ndoa zenu. Mrudisheni Mungu katika ndoa. Mrudisheni Bwana katika ndoa zenu. Lirudisheni neno la Mungu katika ndoa. Rudisheni nguvu za Mungu katika ndoa. Mrudisheni Roho Mtakatifu katika ndoa. Rudisheni maombi, rudisheni kufunga na kuomba. Andaeni muda wa kukaa na Mungu, kusoma Biblia. Hizo movie chafu chafu futa. Anza upya ili watoto wawekewe misingi ya kimungu, ili vizazi vijavyo vimuite Bwana, vimtafute Mungu tutakayewafundisha. Mungu wa Israel, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Ibrahim. Tumrudishe Mungu katika ndoa, tumrudishe Yesu katika ndoa, tumpe nafasi ya juu, supreme, ile ya juu sana. Atawale, amiliki, aseme, afundishe, aonye, aongoze. Tutashinda. La sivyo tunakoenda, unaona Amerika majimbo mengine mengi tu washafanya ndoa ni mikataba. Unaweza kuandika mkataba kabisa, nitakaa nawe miaka 10, nikiona hauelekei naondoka zangu. Hii ni tabia imeletwa na ushetani uliokithiri, kwa sababu watu wengi wamekataa uongozi wa Mungu. Nasema kwa kinywa cha Bwana, njia ya kusuluhisha ndoa ili familia zirudi kwa Mungu ni kumrudisha Mungu awe mkuu, supreme, awe juu, atawale, asimamie ndoa. Kumsikiliza Mungu na kukaa naye itafanya neema ya Mungu ipatikane katika ndoa. Mungu atusaidie. Nimesema maneno haya kama Bwana alivyonijalia. Amani ya Bwana Iwe nanyi. Rudisheni Yesu katika ndoa. Amen.